Sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, aje awasilishe maoni ya kamati yetu ya kudumu ya Bunge.
Mheshimiwa Spika, naomba taarifa hii yote iingie katika taarifa rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu muswada wa sheria ya usimamizi wa maafa wa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa mswada wa sheria ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa majukumu ya kamati kwa mujibu wa kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza B cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge. Katika kutekeleza jukumu hilo, kama ilivyo desturi, kamati ilianza uchambuzi wake kwa kupokea na kujadili maelezo ya serikali kuhusu maudhui ya mswada ambayo yaliwasilishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Boniface George Simbachawene Mbunge tarehe 30 Agosti 2022. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, kwa mujibu wa kanuni ya 97 kanuni ndogo ya pili ya kanuni ya kudumu za Bunge, kamati ilipokea na kujadili maoni ya wadau walioalikwa katika mkutano wa kupokea maoni ya wadau kwa maana ya public hearing uliofanyika tarehe 31 Juni na tarehe 1 Septemba 2022. Aidha, kamati ilipokea na kujadili maoni ya wadau yaliyowasilishwa kwa njia ya mtandao. Kwa kumbukumbu za bunge lako tukufu, naomba niwatambue wadau waliowasilisha maoni hayo mbele ya kamati na kwa njia ya mtandao kama ifuatavyo: 1, Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania; 2, Benki ya Dunia; 3, Chama cha Wanasheria Tanganyika; na 4, Dar es Salaam Multi Agency Emergency Response Team; 5, watu binafsi kutoka maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, nawashukuru kwa dhati kabisa wadau wote waliowasilisha maoni yao ambayo kwa kiasi kikubwa yameongeza mawanda ya uchambuzi wa kamati kuhusu maudhui ya mswada huu. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022 ulifanyiwa uchambuzi na kamati kwa kuhakiki na kufanya upembuzi wa maudhui, masharti, mpangilio na dhamira kwa ujumla. Kati huo, kamati ilijielekeza katika mambo muhimu ya jumla pamoja na masharti mahususi yaliyopatikana katika ibara mbalimbali za mswada. Aidha, kamati ilifanya rejea katika nyaraka mbalimbali pamoja na uzoefu katika nchi nyingine katika suala la usimamizi wa maafa ili kufanya uchambuzi linganifu kwa maana ya comparative analysis kwa lengo la kuboresha masharti yaliyopendekezwa na mswada. Mheshimiwa Spika, Sera ya Taifa ya Management ya Taifa ya mwaka 2004, Sera ya Taifa ya Management ya Maafa ya mwaka 2004 imekuwa ndiyo nyenzo kuu ya kimkakati katika suala la usimamizi wa maafa kwa kuwa inaweka mkazo wa umuhimu wa usalama wa maisha ya watu na mali zao. Sera hiyo imebainisha mambo muhimu mbalimbali katika mkakati wa kusimamia maafa ambayo kwa ujumla wake yamejikita katika vipengee vikuu vinne vya usimamizi management ya maafa ambavyo ni: 1, kuzuia; 2, kujiandaa; 3, kukabili na 4, kurejesha hali. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, mswada wa sheria ya usimamizi wa maafa wa mwaka 2022 unakusudia kuanzisha mfumo wa usimamizi na uratibu wa maafa kwa lengo la kujiandaa, kukabili majanga, kuchukua hatua za kupunguza madhara ya majanga pamoja na kurejesha jamii katika hali ya awali au bora baada ya maafa. Mheshimiwa Spika, mswada pia unakusudia kuifuta sheria ya usimamizi wa maafa sura ya 242 iliyokuwa inatumika tangu mwaka 2015. Katika uchambuzi wake, kamati ilibaini kwamba sheria iliyofutwa ina mapungufu yanayosababisha utekelezaji wake kuwa na changamoto mbalimbali zikiwamo zifuatazo. A, sheria inayofutwa kukinzana na sheria ya Baraza la Usalama wa Taifa sura ya 61 kwa sababu sheria zote mbili kwa pamoja kuwa na masharti ambayo yanaweka jukumu la usimamizi wa maafa kwa kamati mbili tofauti bila kuainisha mipaka ya majukumu. Kamati hizo ni kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya kwa mujibu wa sura ya 61 kwa upande mmoja, na kamati ya usimamizi wa maafa ya mkoa na wilaya kwa mujibu wa sura ya 242 ambayo inafutwa na mswada huu.
B. Sheria inayofutwa ilianzisha wakala wa usimamizi wa maafa ambao ulipewa mamlaka ya kuwa chombo kikuu cha usimamizi na uratibu wa maafa. Hata hivyo, tangu kutungwa kwa sheria hiyo, wakala hakuwahi kuundwa. Aidha, kamati imebaini kwamba pamoja na wakala huo kuwepo kisheria, muundo wa sasa umeweka usimamizi wa maafa katika idara ya menejimenti ya maafa katika ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, sheria iliyopendekezwa inaakisi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambayo pamoja na mambo mengine iliweka ahadi kwamba itahakikisha serikali inasimamia vyombo vinavyoshughulikia na maafa kuwa na mpango wa utayari wa kuzuia, kujiandaa, kukabili na kurejesha hali haraka pindi maafa yanapojitokeza kwa kuchukua hatua mbalimbali zikiwamo zifuatazo: A. Kujenga na kuimarisha uwezo wa kitaifa wa uokozi katika maafa makubwa. B. Kuzijengea uwezo wizara, taasisi na mamlaka za serikali za mitaa. C. Kuweka mikakati ya kushirikiana na sekta zingine katika kuzuia na kukabiliana maafa katika ngazi zote, hususan ngazi za chini. Na D. Kuainisha maeneo hatarishi na kuweka mfumo wa tahadhari ya mapema. Mheshimiwa Spika, sheria inayopendekezwa pia inalenga na kuendana na mabadiliko ya mifumo ya kikanda na kimataifa katika kushughulikia hatari za majanga yanayovuka mipaka ya nchi, ikiwemo mkakati wa Sendai wa malengo ya kupunguza athari za maafa 2020 na 2015 mpaka 2030 ulioandaliwa na Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na nchi wanachama na kuridhiwa tarehe 18 Machi 2015 nchini Japani. Mheshimiwa Spika, hivyo basi sheria inayopendekezwa sasa inaanzisha mfumo wa kitaasisi wa usimamizi wa maafa katika sekta mtambuka na ngazi mbalimbali za uongozi wa nchi. Mfumo unaopendekezwa umezingatia muundo wa kitaasisi uliopo katika serikali katika usimamizi wa maafa, na hivyo basi mfumo huo utajumuisha mambo muhimu ifuatayo: A. Kuanzisha kamati elekezi ya kitaifa ya usimamizi wa maafa inayoundwa na mawaziri wenye dhamana na sekta mbalimbali itakayoongozwa na waziri mkuu. B. Kuzitambua kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya kuwa kamati elekezi za usimamizi wa maafa katika ngazi hizo pamoja na wabunge wengine ambao wameainishwa katika muswada. C. Kuanzisha kamati za wataalamu za usimamizi wa maafa katika ngazi mbalimbali za uongozi wa nchi kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya vijiji na mitaa. D. Kuanzisha jukwaa la taifa la wadau wa usimamizi wa maafa na E. Kuanzisha mfuko wa taifa wa usimamizi wa maafa. Uchambuzi kuhusu ibara za mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada inaweka masharti ya utangulizi na inajumuisha jina la sheria, tarehe ya kuanza kutumika, mipaka ya matumizi pamoja na kutoa tafsiri ya maneno mbalimbali yaliyotumika katika mswada huo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inahusu uanzishwaji wa mfumo wa usimamizi na uratibu wa maafa nchini, ambapo pamoja na mambo mengine inaanzisha kamati elekezi ya kitaifa ya usimamizi wa maafa inaongozwa na waziri mkuu pamoja na kamati nyingine mbalimbali na kuainisha muundo wa majukumu ya kamati hizo. Aidha, katika sehemu hii mswada unaanzisha kituo cha operesheni na mawasiliano ya dharura ambacho kitakuwa na jukumu la kufuatilia mwenendo wa majanga pamoja na kupokea na kuchambua taarifa za tahadhari kwa ajili ya usimamizi wa maafa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 6 inazungumzia mamlaka ya waziri. Ibara ndogo ya 6 che inaweka masharti kwamba waziri atakuwa na mamlaka ya kuamuru matumizi ya rasilimali za mtu yeyote, idara, taasisi au taasisi wakati wa usimamizi wa maafa. Kwa tathmini ya kamati na kwa kuzingatia ulinzi wa haki za msingi za raia kumiliki na kuhifadhi mali kwa mujibu wa ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, mamlaka hii inaweza kuleta changamoto katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, baada ya majadiliano kuhusu ibara hiyo ya muswada, serikali imeboresha masharti hayo kwa kuondoa sharti la waziri kuamuru kutumia mali za watu na taasisi binafsi katika kukabiliana na maafa, na badala yake waziri atakuwa na mamlaka ya kuamuru matumizi ya mali za taasisi za umma pekee. Mheshimiwa Spika, aidha napenda kuitaarifu bunge lako kwamba tathmini na uchambuzi wa kamati uliofanywa katika ibara ya 6 pia umefanyika katika ibara ya 21 ya mswada ambayo nayo inaweka masharti yanayoshabihiana Kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya mtawalia kutumia rasilimali za mtu yeyote, idara au taasisi wakati wa usimamizi wa maafa. Serikali imeboresha masharti hayo pia kwa kuondoa sharti la mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuamuru kutumia mali za watu na taasisi binafsi katika kukabiliana na maafa, na badala yake watakuwa na mamlaka ya kuamuru matumizi ya mali za taasisi za umma pekee. Mheshimiwa Spika, ibara ya 7 ya muswada inaanzisha kamati elekezi ya kitaifa ya usimamizi wa maafa. Moja kati ya hoja kubwa zilizoibuliwa wakati wa uchambuzi ni idadi kubwa ya wajumbe wa kamati ambayo ilikuwa inajumuisha mawaziri wenye dhamana katika sekta karibu zote. Aidha, kwa kuzingatia kwamba suala la usimamizi wa maafa ni jambo ambalo linapaswa kufanyika kwa haraka, uchache au wingi wa wajumbe una uhusiano wa moja kwa moja na ufanisi wa kufanya maamuzi ya haraka. Kamati pia ilizingatia uzoefu unaopatikana katika nchi nyingine ikiwemo India, ambapo kamati inayofanana na hii ina wajumbe wasiozidi 9. Baada ya majadiliano ya kina na kamati, serikali iliboresha ibara hiyo kwa kupunguza idadi ya wajumbe wanaounda kamati elekezi ya kitaifa ya usimamizi wa maafa. Mheshimiwa Spika, tathmini ya idadi ya wajumbe iliyofanywa na kamati ya katiba ibara ya 7 kamati katiba katika ibara ya 7 pia imefanyika katika ibara ya 9 inayoanzisha kamati ya wataalamu wa kitaifa, ibara ya 15 inayoanzisha kamati ya wataalamu ya mkoa ya usimamizi wa maafa, pamoja na ibara ya 19 inayoanzisha kamati ya wataalamu ya jiji, manispaa, mji na wilaya ya usimamizi wa maafa kwa muktadha wa kupunguza idadi ya wajumbe wa kamati hizo. Serikali pia imefanya maboresho katika ibara hizo kwa kuondoa wawakilishi na kutambua wajumbe kutokana na nafasi zao. Aidha, maboresho yamefanyika kwa kupunguza idadi ya wajumbe wa kamati za wataalamu katika ngazi husika. Sehemu ya tatu ya mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu inahusu mkakati wa taifa wa usimamizi wa maafa na operesheni wakati wa maafa. Kimsingi, sehemu hii inaainisha wajibu wa serikali kuandaa mipango, bajeti na mikakati inayolenga kuainisha hatari za majanga yanayoweza kutokea na hatimaye kuzuia na kupunguza madhara ya majanga na kujiandaa na kukabiliana na maafa. Mheshimiwa Spika, katika ibara 31 ambayo imebainisha wajibu wa jumla, kamati ilifanya tathmini na kubaini kwamba kuna ombwe la kukosekana masharti ya uwajibikaji kwa sheria inayopendekezwa kutoweka adhabu. Pamoja na kwamba sehemu ya 5 ya mswada inaweka masharti ya jumla ya kuweka makosa ya adhabu, bado kuna umuhimu wa serikali kwa sehemu hii inayobainisha wajibu pia kuwa na masharti ya adhabu. Baada ya majadiliano ya kina, serikali imezingatia maoni ya kamati kwamba itaongeza ibara mpya itakayoweka masharti ya adhabu za jumla kwa makosa yote yanayohusiana na ukiukwaji wa masharti ya mswada. Sehemu ya 4 ya mswada, Mheshimiwa Spika, inaanzisha mfuko wa taifa wa usimamizi wa maafa, kuainisha vyombo vya fedha vya mfuko, vyanzo vya fedha vya mfuko huo na kuweka masharti yanayohusu matumizi ya fedha za mfuko, ikiwemo kumtambua katibu mkuu wa wizara yenye dhamana na maafa kuwa afisa masuhuli. Moja kati ya mambo ya msingi ambayo kwa uchambuzi wa kamati yanapaswa kuwekewa utaratibu mzuri wa kisheria ni namna bora ambavyo mfuko huu utatumika, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba fedha za mfuko zinalindwa ili zitumike kwa matumizi ya kuzuia majanga na kukabiliana na maafa tu na si kwa matumizi mengine. Sehemu ya 5 ya mswada, Mheshimiwa Spika, inahusu masharti ya jumla ikiwemo makosa na adhabu ambayo yanatokana na utekelezaji wa usimamizi wa maafa. Aidha, katika sehemu hii ya mswada, waziri mwenye dhamana na maafa amepewa mamlaka ya kutengeneza kanuni kuhusu suala lolote ambalo ni la lazima kwa madhumuni ya utekelezaji wa sheria inayopendekezwa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 36 inabainisha makosa na adhabu. Makosa yanayoainishwa ni pamoja na mtu kukataa kutoa ushirikiano kwa afisa anayetekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria hii, au kwa makusudi kutoa taarifa za uongo au za kupotosha wakati wa kujibu maswali yanayoulizwa na afisa kwa madhumuni ya kutekeleza majukumu yake chini ya sheria hii. Moja ya adhabu inayopendekezwa ni faini isiyopungua shilingi milioni 1 au kifungo kisichozidi mwaka mmoja au vyote. Kwa tathmini ya kamati, adhabu ya faini isiyopungua shilingi milioni 1 haina ukomo na inaweza kutumika vibaya. Baada ya majadiliano ya kina, Serikali imezingatia tathmini ya kamati hiyo kupunguza adhabu hiyo na pia kuweka ukomo. Maoni na mapendekezo ya kamati. Maoni ya jumla. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuandaa muswada wa sheria ya usimamizi wa maafa wa mwaka 2022 kwa lugha ya Kiswahili. Pamoja na kwamba nia ya Bunge inabaki kuona sheria zetu zinatungwa katika lugha inayoeleweka, hatuwezi kukwepa ukweli kwamba matumizi ya lugha ya Kiswahili pekee katika uandishi wa sheria unaleta changamoto hasa katika matumizi ya maneno na tafsiri. Changamoto kama hizi zinapaswa kuwa kichocheo chenye lengo la kuongeza ufanisi wa matumizi ya lugha ya Kiswahili katika uandishi wa sheria mbalimbali nchini ili lugha yetu iendelee kukua. Maoni na mapendekezo mahususi kuhusu elimu kwa umma. Mheshimiwa Spika, kamati inashauri serikali kutoa elimu ya mara kwa mara kwa umma kuhusu hatua za kuchukua panapotokea majanga ili kupunguza athari za maafa. Elimu hii itolewe katika shule za msingi na awali, maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu na yenye shughuli nyingi, pamoja na kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Maboresho kuhusu maboresho ya sera. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kwamba sera ya menejimenti ya maafa ya mwaka 2004 imekuwa ndiyo nyenzo kuu inayoweka dira ya suala zima la usimamizi wa maafa, ni vyema sera hiyo ikahuishwa ili endane na wakati. Aidha, sera hiyo iweke mkazo kuhusu suala la ushirikishwaji na ushiriki wa sekta zote katika kukabiliana na maafa. Kuhusu mkakati wa taifa wa usimamizi wa maafa, Mheshimiwa Spika, kamati inaishauri serikali kuandaa haraka mkakati wa taifa wa usimamizi wa maafa. Katika maandalizi ya mkakati huo, kwa kadri itakavyowezekana, serikali ishirikishe makundi na wadau wote muhimu ili kuboresha mawanda ya utekelezaji wa mkakati huo. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, nawashukuru kwa dhati wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria ambao katika kutekeleza majukumu yao ya kikatiba walichambua, kujadili na kutoa maoni mbalimbali kwa lengo la kuboresha maudhui ya mswada huu. Kwa kutambua mchango wao, naomba majina yao yaingie katika taarifa rasmi za Bunge kama alivyoorodheshwa. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kwamba baadhi ya wabunge ambao walikuwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria wakati wa uchambuzi wa mswada huu sasa ni wajumbe wa kamati nyingine, sina budi kuwashukuru sana kwa mchango wao ambao ni sehemu ya taarifa hii. Wajumbe hao ni Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo mbunge, Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo mbunge, Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani mbunge na Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu mbunge. Aidha, nichukue fursa hii kuwakaribisha wabunge walioteuliwa hivi karibuni kuwa wajumbe wa kamati ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi mbunge, Mheshimiwa Jonas Van Zeeland mbunge, Mheshimiwa Rashid Abdalla Rashid mbunge, Mheshimiwa Boniface Nyangidu Butondo mbunge, Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni mbunge. Mheshimiwa Spika, namshukuru Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene mbunge, akisaidiwa na Naibu Waziri wa Nchi katika ofisi hiyo Mheshimiwa Umi Hamisi Nderiananga kwa ushirikiano ambao wameipatia kamati wakati wa uchambuzi wa mswada. Aidha, nawashukuru watendaji wote chini ya ofisi hiyo wakiongozwa na Katibu Mkuu Daktari John Anthony Jingu, Naibu Katibu Mkuu ndugu Kaspar Muya kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu ya kikanuni ya kamati. Mheshimiwa Spika, kipekee ni washukuru watumishi wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi wa Katibu wa Bunge ndugu Nenarwa Mwihambi kwa kuratibu shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Namshukuru mkurugenzi wa kamati za Bunge ndugu Athman Hussein akisaidiwa na mkurugenzi msaidizi Gerard Magil kwa kusimamia utendaji wa kamati mbalimbali za Bunge. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nawashukuru watumishi wa Bunge ambao wanaunda sekretariat ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria iliyohusika na uratibu wa vikao vya kamati na kutoa ushauri wa kitaalamu wakati wa uchambuzi wa muswada hadi kukamilika kwa taarifa hii. Watumishi hao ni ndugu Eliaka Mtui, ndugu Yona Kirumbi, ndugu Evelyn Shibandiko, ndugu Rebecca Barisidia na ndugu Daniel Zefania wakisaidiwa na ndugu Teresia Jacob. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati ya kudumu ya Katiba na Sheria inaishauri Bunge kujadili, kukubali Na kupitisha muswada wa sheria ya usimamizi wa maafa wa mwaka 2022 pamoja na marekebisho yake kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.